Anapatikana kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, hupati kwengine. Wenzetu hawa tulikubaliana tufanye kampeni za kistaarabu, wenzetu wakateleza. Sijui kama waliteleza au walifanya makusudi, wakaanza kufanya kampeni za kijinga, wakalipizwa kidogo tu, ndio wakakimbia kwenye tume ya uchaguzi kwenda kulalamika. Walinyukuliwa tu, ndio wakaenda kwa tume, oh, CCM inafanya inatutukana. Tume ikaambiwa nyinyi ndio mlianza. Sasa mimi nawapongeza sana, nazipongeza sana zile kauli za vijana zilizokuja kusemwa hapa, na hasa hasa ile kauli ya ndugu Nape Nnauye na katibu mkuu wa vijana. Hizi ndio kauli zinatakiwa zitolewe na vijana. Mimi naziunga mkono kauli hizi, sisemi mie, wamesema vijana, na wanasema uvumilivu una mwisho. Na nawaambia wale wenzetu kule kwamba Chama cha Mapinduzi ni giant, na giant huyu akiamka akianza kufanya kazi zake, msije mkalalamika. Chama cha Mapinduzi kina wapinzani wawili, lakini mimi nasema wawili kwa mmoja. Tunakuwa tuna Uamsho mpinzani wetu, naambiwa tuna CUF mpinzani wetu, lakini hawa wote kitu hiki kwa ishara ya matamshi yao na kwa ishara ya vitendo vyao, hawa wote ni huyu mtu mmoja. Tumekubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kuondoa kutoka kule tulikotoka, lakini dalili zinaonekana kwamba wanataka waturudishe tena kule tulikotoka. Lakini tunawaangalia, tunawavumilia. Ukifika wakati tukishindwa kuvumilia, tutarudi kule kule, kwa sababu sasa tushaanza kuchokoana. Nasema hawa ni mtu mmoja kwa sababu dalili zinaonyesha kwamba hivi kweli kitendo cha jana cha kuchomewa maskani ya Chama cha Mapinduzi, siku chache zilizopita maskani ya Kisonge walipigwa mawe. Hivi huko alikotoka kote huko hakuna maskani za kafu? Kwa nini hazikupigwa mawe? Kwa nini zipigwa za CCM peke yake? Kwa nini? Ni dalili tosha kwamba wenzetu hawa sasa wameanza kutuchoma visu vya mgongo. Lakini kama walivyosema wenzangu hapa kwamba uvumilivu una mwisho. Iko siku vijana watasema potelea mbali, na hata mzungu akiambiwa potelea mbali anamwambia anamuogopa, maana sasa anasema huyu yuko tayari kwa lolote. Kwa hivyo tunawaambia iko siku vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi watasema potelea mbali. Leo mimi nimekuja kumwombea kura rafiki yangu Ba Hussein Ibrahim Makungu.
Mahiri cha Chama cha Mapinduzi. Na huyu ameteuliwa kupitia mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Ndani ya chama chetu hatuteui watu kwa kunyosha kidole, wewe kama uko darasani. Tunapitisha kwenye mchakato wetu wa kidemokrasia mpaka tunampata mgombea wetu. Tunajua huyu ndiye mgombea atakayetufaa. Na ndivyo alivyopita Ba mpaka leo tunamwombea kura zenu. Walikuwepo wagombea 10. Kazi mchakato ndani ya chama chetu ukafanya kazi ukapata watatu. Awamu ya pili akabakia mmoja ambaye ndiye Ba. Sio kwa sababu wengine wako hawafai, wanafaa, wanatosha kabisa. Lakini nafasi hii inataka mtu mmoja. Kwa hivyo wengine ikabidi kura hazikutosha. Kwa hivyo huyu ni mtu aliyopita kwenye tanuri la mchakato mpaka amekuja kwenu leo. Mjue kwamba kiongozi huyu chama kimempekua mpaka chama kimemwona huyu anaweza akafaa akatuwakilisha katika jimbo la Bububu.
Hussein Makungu chaguo letu.
Kwa hivyo mimi leo namwombea kura wana Bububu. Mpe kura Ba. Anatoka kwenye chama ambacho hakipendi vurugu. Chama cha Mapinduzi kinapenda maendeleo ya wananchi wake. Tangu kimeanza kutawala katika uchaguzi za vyama vingi 1995, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiongoza. Hakuna sehemu yoyote mtu anaweza kusema kwamba hapa mwana CCM kafanya vurugu. Hakuna. Maendeleo yote tunayopata Tanzania na Zanzibar ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Wale wanaosema kwamba Chama cha Mapinduzi hakufanya kitu chochote, basi hawa wanafikiri wamevaa miwani ambao hawaoni. Tuangalie mambo ambayo yalikuwepo kabla ya mapinduzi na sasa hivi kuna mambo gani? Tuliangalie jimbo la Bububu lenyewe sasa hivi kuna mambo gani ndani ya Bububu? Ni shauri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mkichagua Chama cha Mapinduzi, mnachagua amani, mnachagua utulivu na mnachagua usalama wenu na wa mali zenu. Mkiteleza mkienda kwengine huko, hasara kwenu. Lakini ninajua chama Bububu hamwezi kufanya hivyo hata siku moja. Siku zote mtu anakwenda kwenye neema, haendi kwenda ufukara. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye neema. Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye neema, ndio chenye utulivu, kina usalama, na ndiyo chama kinachopeta haki na kuwatetea Wazanzibari. Ni Chama cha Mapinduzi tu ndiyo kinatetea maslahi ya Wazanzibari. Wengine hao wanapiga kelele tu kama debe tupu. Kuna wenzetu wengine wanazungumzia habari ya muungano. Tunawaambia kumekuja mchakato wa katiba, wao wamegeuza sasa. Mchakato wa katiba hauzungumzii kuwepo au kutokuwepo muungano. Muungano huu utakuwepo na utadumu daima. Kitu ambacho tunasema kwenye mchakato wa katiba, kitu ambacho tunakisema ndani ya mchakato huu wa katiba kwamba hatusemi kwamba muungano wetu hauna matatizo, unao.
Lakini yale matatizo sasa tuyarekebishe ndani ya katiba mpya, ndio tunachosema. Lakini watu wamegeuka sasa hivi wanazungumza habari muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba ni muungano gani huo ambao huvunji muungano wenyewe? Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa ilani yake hii ni kuimarisha muungano, kudumisha muungano wenye mfumo wa serikali mbili. Ndiyo ilani yetu inavyosema. Sasa kuna wenzetu wengine wametuletea serikali muungano wa katiba. Muungano wa katiba huupati kama hujavunja muungano kwanza. Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kwa hilo. Wenzetu waasisi wetu walioasisi muungano huu walifanya hivyo wakiwa na akili timamu na kujua wapi tunakwenda. Muungano huu umetunufaisha zaidi Wazanzibari kuliko Watanzania bara wenyewe. Leo tuna Wazanzibari wangapi wako bara kule wanafanya shughuli zao za kiuchumi? Bara kule sasa hivi ndio wenye majumba mazuri kule ni Wazanzibari, wenye maduka makubwa kule ni Wazanzibari, wenye mashamba makubwa ni Wazanzibari. Je, tuko tayari kuwasaliti wenzetu walioko kule kwa sababu tu ya maslahi ya mtu binafsi? Maana yote yanapiganiwa piganiwa haya, sijui muungano wa mkataba, sijui muungano wa kitu gani, ni maslahi binafsi tu, wala hakuna jingine. Kwa sababu muungano tuliokuwa nao sasa hivi hauna doa. Madoa haya madogo madogo tunayarekebisha, na ndani ya ilani pia tunazungumza kwamba kama tutakuwa na muungano wetu utakuwa na dosari ndogo ndogo, tukae tutakaa kitako, tunazirekebisha baina ya pande mbili. Ndio ilani inavyosema. Hivi leo mtu mkewe anampakia poda, anampakia udi, hina nzuri, kanga safi, anampikia chakula kizuri, Yaani siku moja akose kutia wanja tu basi ndo anampa talaka. Yaani yote haya aliyofanya hayo hayana maana kwako. Kwako ni wanja. Tunajua muungano wetu una kasoro ndogo ndogo, na tushakubaliana tunakaa kitako kuziangalia hizi kasoro ndogo ndogo. Sasa wale wenzetu ambao hawakubaliani na sera ya Chama cha Mapinduzi watusamehe, maana hawa hawafai kuwa viongozi ndani ya chama chetu, wala hawafai kuwa wanachama wa chama chetu. Kama wanataka kupumua wakapumue mbele ya safari, wakaungane na wenzao kule wanaotaka kupumua. Lakini hatutaki wanachama wa Chama cha Mapinduzi mchana wanavaa kijani, jioni wanavaa buluu. Hatuwataki. CCM oye!
BUBUBU. Mchagueni Baa mje kwenye ili aweze kuja ndani ya Baraza la Wawakilishi kuja kuungana na wenzao wanaotetea sera ya Chama cha Mapinduzi.
Kijana shupavu, mwadilifu na ni mbora wa mambo, ameshateuliwa.
CCM oye! Ndugu Baa, mgombea wetu Hussein Ibrahim Makungu ametimia. Msoma Utenzi ametuambia kwamba ana meno yake kamili. Sisemi mimi, kasema msoma utenzi kwamba meno ya Baa kamili, akicheka anacheka meno unayaona. Kajikata sana basi atacheka, lakini Baa anacheka meno yote 32 unayaona. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kututeulia Baa akatuletea kugombea jimbo la BUBUBU. Tunajua kesho kiamka, mjitayarishe, mwende mkachukua naweka ndio kazi ya kesho hiyo. Leo ukirudi nyumbani, hakikisha kipande chako cha kupigia kura kipo, maana bila kipande kile huwezi kupiga kura kumpigia Baa kesho. Hakikisha kipo, unakitengeneza vizuri, kesho asubuhi uwahi kule kwenda kupiga kura. Ndugu Hussein ndiyo mtetezi wa Chama cha Mapinduzi, ndiye atakayekuleteni maendeleo BUBUBU. Anajua matatizo ya BUBUBU, anajua matatizo ya maji, anajua matatizo ya umeme ambao tayari umeme unaingia ndani ya jimbo la BUBUBU, anajua barabara za ndani, anajua kila kitu na ilani hii, mambo yote haya ya elimu, ya afya, yote yamo humu. Baada ya kutekeleza, na sisi ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi tunamsaidia kuyatekeleza haya. Lakini mimi ningependa sana kuwaonya wenzetu hao Uamsho. Wamesemwa sana, wanawapotosha vijana, wanapotosha vijana kukataa kitu ambacho hawakijui. Wengi wa vijana hawa wanawapotosha. Wakati wa muungano walikuwa hawajazaliwa, wakati wa mapinduzi walikuwa hawajazaliwa, na hao wenyewe hao viongozi wa Uamsho walikuwa hawajazaliwa wengine. Leo unakujaje kukataa kitu ambacho wewe hukijui? Leo wanazungumza sema, oh, kuna mambo ya muungano, kuna mambo ya sio muungano, kuna wizara za muungano, kuna wizara sio za muungano. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambao kitu wengi wanakisahau, na hawa wenzetu wengine waliozaliwa baada ya muungano hawakijui. Mara moja Mwalimu Nyerere alituambia kwamba tuna vyungu viwili, kimoja kikubwa na kimoja kidogo. Kile kikubwa kile ni chetu sote, ndio ile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kile kifungu kidogo ni cha Wazanzibari wenyewe, ndio serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa kule bara Mzanzibari anaweza kuwa waziri katika wizara yoyote kule, na ndio maana leo tunamkuta Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Hussein Mwinyi leo ni waziri wa afya, na kwa muda mrefu sana vile vile Wizara ya Utalii na Maliasili ilikuwa inashikwa na Mzanzibari. Hii inaonyesha kwamba wizara zote kule ni za muungano na Mzanzibari anaweza kuongoza wizara yoyote ile. Leo wanatubagulia. Nani kama CCM? Nani kama muungano? Tumeleta muungano tupanue ajira, tupanue biashara, tupanue matumizi ya ardhi. Hivi leo hapa tunatafunana kwa ardhi, sisi ndio humu ndani. Je, na wale wakirudi tutaweka wapi? Na wenzetu wako wengi kule.